Mpaka ndani.
Ingieni ndani.
Karibuni mpaka ndani ndugu zangu.
Ingieni, ingieni jamani.
Nimefurahi leo kukuona. Tumekuja kidogo, inshallah twende.
So this is their income they get through this plastic.
Esha, biashara yako wafanya nini?
Biashara yangu mimi chupa na magunia.
Jiko jikoni, kitchen.
Inshallah. Na choo chake chukueni. Choo chako nkipi?
Naam, ndugu zangu watazamaji, ni katika hali ya kuwatembelea mandugu zetu, hususan wale mandugu zetu ambao kama tulivyosema ni kuwa wako katika hali duni, hali ya udhaifu, na lazima tutafute njia ya kuwasaidia, na moja katika njia ni kuja kuwatembelea na kuwaonesha mandugu zetu wale ambao ni wafadhili wetu ili waweze kuwasaidia. Labda
Ngoja mimi nitakurekodi mwenzangu hawezi tena.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kutaka kweli hapa ndo tumefika nyumba moja katika ambao tuliochangia masakini wal fukara, na mama mwenyewe, jina lako nani mami? Aisha Hussein, unaweza zungumza leo umepata nini na inshallah.
Asalamu alaikum. Jina langu naitwa Aisha Hussein. Mimi naishi hapa na watoto 9 na hawana baba. Hapa nimeomba nakaa na shida nyingi sana. Watoto wangu wanasoma na sina mtu wa kuwafundisha. Wengine wako second, wengine wako primary. Na biashara zangu ni kuuza chupa zinunuliwe ama gunia, kama hazikununuliwa mimi sina riziki. Nimekoma hapo.
Pengine changamoto gani mami unazozipitia ukiwa na watoto zaidi ya 9? Pengine unapitia vipi? Mtoto wako wa kwanza yuko ana miaka mingapi? Yuko darasa la ngapi? Pengine asoma na vitu kama hivyo.
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka kama 20, amesoma akamaliza, lakini hajapata kazi. Certificate yake nimeshindwa kuichukua. Na wa pili pia ni hivyo hivyo. Na wengineo. Mwingine ni huyu hapa. Namfundisha kwa form 2, naomba omba. Sasa hii ana madeni, lakini naendelea hivyo hivyo.
Kazi gani ambayo ukipata waweza kujiendeleza? Kitu gani ambacho ukiona waweza kujiendeleza ukasomesha watoto wako?
Kujiendeleza pengine kama biashara.
Kama nini?
Biashara gani?
Biashara yoyote ambayo inaweza kununuliwa.
Ndio, kama nini kiwango chako utaka shilingi ngapi, utafanya biashara gani?
Biashara yangu kama marobo marobo hivi. Naweza kuuza vyakula vyakula hivi. Naweza kuuza nikajiendeleza, watoto wangu wakasoma na wakapata kula wakaendelea na kuishi.
Sasa wewe uza chupa tupu hapo?
Chupa tu. Na hizi chupa sangine nikienda huzipata, sangine sipati.
Na ukipata biashara badala ya kuuza chupa uze maji?
Nitauza.
Inshallah. Sijui Abu Shuraim mama atibu za muza swali yote.
Nitauza biashara yote bora nipate. Iwe inanunuliwa, mimi nitauza, muhimu maisha.
Imetosha.
Na leo ulipata chakula?
Leo nimepata, nashukuru.
Hebu eleza chakula gani umepata leo?
Nashukuru chakula nilichopata leo, nimepata chumvi, nimepata sukari, nimepata maharagwe, nimepata pojo, nimepata mchele, unga ngano, unga posho, nashukuru sana. Tende nimepata, alhamdulillah, nashukuru.
Ramadhani ulikuwa na matarajio pengine utapata iftari ama?
Ramadhani sijui kama nitapata. Sikuwa na matarajio, lakini nashukuru leo hivi ambavyo nimevipata, naweza kuanzia Ramadhani nikafunga nikaendelea. Sababu ilikuwa Ramadhani sijui nitakula nini.
Basi pia tushukuru kwa sababu yote tumeletwa na Mwenyezi Mungu, na wewe zidi kumshukuru Mwenyezi Mungu na zidi kumshika Mwenyezi Mungu, na inshallah utapata kila kitu. Sijui Saidi atakuongea.
Nashukuru na naombea Mungu. Nashukuru na namuombea Mungu ambariki nyote.
Amin.
Alomtia nia nyinyi mkazidi kuniendeleza mimi na kunipa chakula. Nashukuru mpaka hapo.
Na waliokupata chakula ni watu wengi kwa sababu ni ukumbi ambao umechangiwa na watu wengi, na sisi kwa sababu ni alfukara wal masakin.
Ni chama cha kila mtu na tutategemea kizidi watu wajishiriki tuweze kusaidia na wengine.
Nashukuru wote.
Kwa sababu lengo na ajenda yetu ni kuwasaidia alfukara wal masakin. Na Mwenyezi Mungu atuwafikie sote hapa, na tuna kamati kubwa hapa, kina Saidi, kina Hatibu, kina Abu Shuraim na wengine wote.
Mimi nashukuru wote na nawaombea Mungu wote awajaze.
Sote sote inshallah. Shukran.
Basi watazamaji wapendwa, hatuna njia nyingine ya kuweza kuwasaidia mandugu zetu hawa isipokuwa ni kupitia nyinyi watazamaji wapendwa. Na lau kama ingelikuwa tuna uwezo wa sisi kujitosheleza na kulifanya hili, basi ingelikuwa haina haja ya kuchukua video wala kuangazia, lakini tunaona kwa njia yetu ya kipekee ambayo kwamba itaweza kutufanikishia hili ni kuja kwenu nyinyi. Kwa hivyo mtatusamehe kwa kuitumia njia kama hii, kama zile neema ambazo kwamba tuliweza yani kuzifanza leo au tuliweza kuzitanguliza kwa mandugu zetu leo zimepitia mtandao, basi na hili na imani na yote yale ambayo kwamba tutayaona katika changamoto na imani kwa kupitia huu mtandao mtaweza kuwasaidia. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shukran mami.
Haya mama.
Mkitaka kuingia muangalie vile room zilivyo na nini.
Haya tosha.
Tosha.
Mungu atakusaidia zaidi inshallah.
Funga kidogo ipumzike.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.